Kuja kuangalia mpira na sasa hivi game yetu inakaribia, tunaondoka kwenda kuangalia mechi yetu.
Wanasema mnaondoka kinyonge, mmekuja na matokeo yenu au?
Hatujaondoka kinyonge kwa sababu sisi tumekuja kuangalia mpira. Muda umefika, tunataka kwenda kuangalia mechi yetu sasa hivi.
Lakini mapema hata mngezungumza na wananchi kidogo, mawili matatu, mnabadilishana mawazo. Nyewe Watanzania wote bwana.
Mechi yetu sasa na muda ambao unaendana na hii inakuwa muda utaenda sana tukisema tumalizie hii mechi.
Mlitarajia kocha akionyesha hichi ambacho amekionyesha kwa Young Africans leo?
Coast ni timu kubwa, ni makosa tu unaona ambao yamefanyika, kadi nyekundu na hisi ndio imewakosti, lakini sio kama labda ilikuwa mechi nyepesi. Hata wenyewe Yanga wenyewe wameiona kama mechi ilikuwa ni ngumu sana. Sema kadi ya njano ndio imewabeba kidogo, nao ndio nyekundu imewabeba na wamepata nafasi ya kupata goli.
Bana Gere back to back kule, hii mechi ya tatu mfululizo anafunga vipi? Ni striker ambaye mwanzoni kama watu mlikuwa mmeshamkatia tamaa mkasema wale Young Africans kama vile wamepigwa.
Mimi sipo huko kwa sababu siwezi kumzungumzia striker huyo na wala sikuzungumza kama amepigwa. Kwa upande wao wana faida nao kwa sababu anawapa matokeo ambao wanahitaji. Yeah.
Binafsi za mbio za ubingwa kwa Young Africans na nyinyi Simba Sport Club pamoja na Azam FC unazionaje? Zimeshafungwa au bado ziko wazi sana?
Mpira mchezo wa makosa na lolote linaweza likatokea, bado mechi zipo, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini asilimia so tuseme kama 70 za ubingwa, lakini advantage kubwa ipo kwa Yanga kwa sababu tayari wanaongoza mpaka sasa hivi wako juu zaidi.
Bado mmekata tamaa na timu yenu au bado mnaipa morali?
Kukata tamaa ni mwiko, wanasema haiwezi kuisha mpaka ishe kabisa. Yeah, ndio mpira ulivyo, kukata tamaa ni mwiko. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, japo asilimia kubwa zipo kwa Yanga kuchukua ubingwa.
Msimu huu kabla ya magoli tunaondoka bila kombe. Msimu ujao itakuwaje sasa?
Ni maandalizi mapya, kwa hiyo na imani benchi la ufundi pamoja na viongozi wameshaona haya. Ni msimu sasa hivi unaenda watatu, tunakosa ubingwa. Kwa hiyo natumani msimu ambao unaokuja basi timu yetu itafanya vizuri na tutachukua ubingwa.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Nafasi.